Na nilionea mpaka ule mwingine alipewa governor Nairobi, ule ako na kitambi ya minyoo na matako ako na figa mzuri ambayo inafaa iwekwe kitu ndani, ule anaitwa Sonko, akisema eti alijengea Raila Odinga balls mpaka girlfriends wake. Wewe mwenyewe wakati ulipewa governor ulikuwa unaonyeshana wanawake umeshughulikia na wale unapanga kushughulikia. Wewe mwenyewe ule mtu amekutoa kuongozi si Raila Odinga. Wewe kitu ilikutoa nje ni sio Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Wewe ulitolewa na Ruto wakati ulianza kitu ilikuwa inaitwa Timu Wanjiku. Ruto aliona ya kwamba ukikuwa na hiyo Timu Wanjiku utakuja kusumbua. Kama Ruto anakupenda na government Kenya Kwanza wanakupenda, kwa nini sasa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wako kwa handshake? Kwa nini wajakutolea hiyo kesi zako? Kwa nini wajakurudishia pesa zako? Na walirudisha pesa za Gachagua yote, ndiye alienda kuchinjia nayo Wakikuyu nyama huko na mchele. Kwa nini wewe wajakupea upelekee Wakamba Muthokoi? My friend Sonko, wacha kuweka lawama kwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Saa hii Ruto ako na serikali, a withdraw kesi zako kama wanakupenda. Mimi nataka nikwambie Sonko, mtu anaweza kukusaidia si Ruto. Mtu anaweza kusaidia si Gachagua, kwa sababu waliona ya kwamba wewe ni ambitious, utasumbua, au ndio walikufungia. So hiyo mambo ya kuleta figa yako na kitu tambi ingine iko na minyoo, unafaa umeze dawa ya minyoo. Unasema Raila Odinga ulimchimbia balls. Kwani Raila Odinga hana pesa ya kuchimba balls? Wewe ndio lazima umchimbie. Raila Odinga mwenyewe ni serikali. Hata wao unasema eti girlfriends wake. Unaona, sisi tunajua Raila Odinga kuna mwanamke mmoja ambaye anaitwa Mama Ida. Unaona? Hao viongozi wote wa kina Ruto tunajua nini inafanyika Weston. Unaona? Raila Odinga hajaipatikana na scandal za ujinga. Vile wewe ulikuwa unapatikana umepewa governor, wewe ni kuonyesha wanawake wamekuita kwa room na wale wanapaka kukuita kwa room. Na mwanaume mzuri ako na akili. Wewe ujinga yako ndiyo ilikutoa kama governor. Wacha kulaumu Uhuru Kenyatta na wacha kulaumu Raila Odinga. Laumu Ruto na Gachagua ambayo bado wamekuwekea cases. Na mimi naambia Gachagua, my friend, kama mtu atakuwa president Kenya hii ni wewe. Unajua hii kitu inawadanganya ya kwamba unapiga sasa vile Ruto alipiga miaka 10 akakuja akamanage kukuwa president. My friend, kama mtu hataona president na macho yake Kenya hii ni wewe. Na mimi nasema bado Uhuru Kenyatta ndio bado amekupea nafasi. Uhuru Kenyatta ndio bado atabaki kama kingpin ya watu wa Central. Unaona? Na mimi naambia jamii wa Kikuyu, nyinyi mlishachukuliwa wajinga, nyinyi kuleni mchele. Kuleni mchele, tutatafuta vile tunaletea mawaru, mkule mchele huko mkae juu hiyo. Na sisi si kabila zote watakuwa kama Wakikuyu. Na mimi nasema Wakamba wameonyesha ya kwamba wako behind Kalonzo Musyoka. Na Kalonzo Musyoka ameonyesha ya kwamba ana deserve, na sasa hii Kalonzo anaweza kuwa president wa nchi kwa sababu ya stand yake. Na mimi nasema sisi kama nini, tunalalamika, unalalamika juu ya hiyo talks, hujui nini Raila Odinga na Ruto waliongea. That's why wewe unawashwa washwa. Sisi tunasema ya kwamba hujui kama waliongea kwamba wewe usikuwe president. Na mimi najua discussion ya Raila Odinga na Ruto kama nini, mimi najua discussion yao ya kwanza ni Gachagua huyu asipite hii kukuwa deputy president. Juu hiyo fitina yako na udako na meno mbaya inakaa kama za nyani. Unaona? Tunasema Raila Odinga, tunasomea Raila Wakamba eti Wakamba eti kama mnataka maendeleo lazima mufuate, eti mufuate Ruto. Wewe ni nani bwana? Wewe ni nani? Kwani shida ya Wakamba ya maji imeanza leo? Hata huko kwenyu nilikuwa kwa Ndindi Nyoro kwa Kimani Ichung'wah hapa Kikuyu nikienda matanga fulani, hakuna mabarabara. Kwani huko siuongelee hapa Kikuyu, hapo ukienda Kikambura hakuna mabarabara. Mnakuja kupigia watu eti Wakamba wa nini? My friend, na mimi naambia Wavinya Ndeti, kumbuka mali Kalonzo Musyoka amekutoa. Wewe ungekuwa governor. Hata huyu Muthama ambaye alikuwa anaongea hapo ana lecture watu, hakutaka kuwa governor. Mtu hakutaka kuwa governor. Hawakutaka wewe unyone kanyaga hiyo governor. Umeshakuwa governor, wewe umekuwa tu jijui. My friend, mimi naambia viongozi wa Azimio lazima mkuwe na stand na lazima muambie mtu kwa macho yake. Kwani Kalonzo na Ruto ni nani na Gachagua ni nani? Kwani Gachagua ni Nebukadnezar? Mimi nasema Gaucho, iko siku function yoyote itanipanda na Gachagua na huyu Ruto kama amekaa mbele yangu. Nitawaambia ya kwamba hii nchi, na mimi nakwambia Gachagua, jua ya kwamba 2032 Gaucho atakuwa senator ama atakuwa MP. Babu Owino atakuwa kwa presidential candidate. My friend, sisi hautaturig na hakuna mtu ataturig. Sisi tuta make sure ya kwamba kabla hata kura ipigwe tushajua tunatangazwa wapi. Unaona, hata zingine tutatangazwa kwa Bomas, tutatangazwa karibu na nini hapo hapo karibu na Lang'ata Cemetery. Tutakuwa chairman wa IEBC sasa kuja hapa ametupea ticket kabla tupige Bomas. So mimi nasema Gachagua lazima ujue iko new generation, na hiyo generation haijaona kabila. Hawana hizo ndio ujinga. Nikimalizia, nikirudi historia ya nani, ya Ababu Namwamba. Ababu Namwamba lazima mjue ya kwamba mtu yote ambaye amesaliti Raila Odinga wengi wanapoteanga. Angalieni Najib Balala, Omingo Magara, Mungatana alikaa mpaka akaenda kwa waganga akapigwa pesa mingi, amerudi juzi.
Haya, Ababu Namwamba mmeona shida amekuwa nayo mpaka bibi sijui ananyoroshwa na gym structure. Amekuwa na shida mara yeye mwenyewe amepiga maid, amefanya nini? Yeye sasa vile alipewa kazi ya ministry, badala ya ministry ya sport, badala nini? Yeye sport yake sasa ni yeye mwenyewe ametengeneza Olympic kwa yeye ametengeneza world champion athletic kwa wanawake. Mimi nauliza my friend, huyu Ababu Namwamba mtu alimleta kwa siasa ni Raila Odinga. Ababu Namwamba alikuwa mtu wa kuandika tu article kwa nini, kwa gazeti. Raila Odinga akamwonea huruma through brother yake, akamleta akamweka kama secretary general ya ODM. Ababu Namwamba ni mtu amekuwa na weakness, na mimi nasema ya kwamba Kenya hii kama Ruto angekuwa na sababu ya kunini mambo ya sport, si walikuwa alisapotiwa na Mariga. Kwa nini hakuchukua Mariga aweke minister wa sport? Unaweka mtu ambayo kazi yake ni suruali, anataka kuona, akiona suruali ya red leo anataka kuona yellow next week, akiona yellow next week anataka kuona colorless ile hiyo wiki ingine. So alichukua pesa amepeleka girlfriends wake, na hiyo ndio kitu imefanyika Kenya hii na mambo ya sport. Mimi nasema hivi, sports itakuja, mambo ya football ama sport yote itakuja kukua mzuri wakati hao watu watachukua kama mtu kama Mariga apewe ya kuwe minister wa sport, then unachukua mtu kama Oliech ama group ya Kinoboya wakina ule jamaa alikuwa anaitwa nani huyu jamaa alikuwa anatoka Western, alikuwa anaitwa nani huyu jamaa alikuwa striker, alikuwa na nini, alikuwa anaitwa nani bara, alikuwa anaitwa sijui nani. Watu kama Alan Wanga, Patrick Oboya, Kevin Omondi, watu kama hao wawekwe wakuwe kama akuwe kwa hii nafasi ya Nick Mwendwa, hao ndio wakuwe kama president ya football. Lakini unapata Kenya mtu hajui football, hajui anything na football, anawekwa eti anasimamia sport. My friend, kwa nini sport ambayo inasaidia sana sana, afadhali hiyo athletic, nani amejaribu 100 athletic. Ukienda kwa athletic unapata nani David Rudisha akitoka kwa nini anapewa board kwa mambo ya athletic, but football wanaweka mtu kama Nick Mwendwa ambaye watu Ukambani wameanza kukuwa na stadium juzi, waweki watu ambayo wanaweza sukuma hii sport mbele. So mimi nasema ya kwamba mimi kitu Ababu Namwamba alifanya kitu poa kwa sababu Gachagua alisema kila mtu akipewa ministry ni share yako. Yeye aligawiwa share ya kutumia girlfriends wake. Gachagua alipewa shares za kuzunguka kutusi Raila Odinga. Yeye mradi yake ni Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, na kusema vile walimshinda na vile watashinda na vile wamenini. Hiyo ndio shares ya kina Gachagua. Juzi Moses Kuria amefanya vituko hapa. Juzi Mandago pia ameenda amenyang'anya watoto wa Maslas, alafu anajifanya eti ameshikwa wiki mbili. Kumbe Ruto ndiye alichora, akaambia wa madisi hayo, endeni mshike Mandago leo juu tuko na hiyo governor conference sijui nini ile ni ya conference, ili onekane ya kwamba ameshikwa, ndio Maslas wasimpigie nduru. Wakaweka Mandago siku mbili, akatoka katend hiyo nini, na Ruto mwenyewe anajua ya kwamba hiyo pesa yeye mwenyewe ndiye alipewa ya campaign. So mimi nasema ya kwamba kila mtu kwa hii serikali yote, kila mtu anaibia mali anaweza. Lakini Ababu Namwamba yeye pesa yake ajengi. Yeye ni kwa kushughulikia madada yetu, badala ashughulikie pesa ya Olympic anafanya kwa Rumi na hii. So mimi silaumu Ababu Namwamba. Mimi nalaumu na nasema ya kwamba serikali ya Ruto ni serikali ya kila mtu, unachukua shares na njia yako. Mambo ingine ni story ya nani? Ya Ezekiel. Mimi nauliza, kwani wakina